Mtazamaji wa DTV, tumefika nyumbani kwa mama. Hapa ndo anapaishi. Watoto wako kwa?
Mwingine
Na hawa wawili.
au ndo wanangu.
Ah, njooni hapa watoto, mjambo? Piteni kwa mama. Hapa ndo nyumbani kwako unapoishi.
Mm.
Ndio hichi kibanda ulichoniambia. Ehe. Hebu tuone. Mtazamaji, unaona hapa ndo anapoishi. Watoto wako wangapi mama?
Watoto wangu wanne.
Wanne. Na huyu wa hapo. Na huyu kumlisha huyu ambao umembeba.
Eh, na wandani.
Huyu mdogo na wa ndani.
Mm.
Ah, mkubwa yuko wapi?
Mkubwa ndo yupo ndani.
Ndio yuko ndani. Ah. Sasa hawa jamani, mtazamaji wa DTV, mama huyu anaishi na watoto wake wanne kwenye kibanda hiki. Kama unavyoona, hii ndo mazingira ya nyumba ambayo anaishi. Na ni hapa ni tuseme ni kama hiki ni kiwanja chako?
Eh,
Ni kiwanja chako? Kuanzia wapi mpaka wapi hicho kiwanja chako kinaanza?
kuanzia
Wapi? Atuoneshe mipaka yake. Hii kiwanja chake.
mpaka nikatia nyumba ile.
Kuanzia kule kilipoishia nyumba ya juu. Aha, kule unaenda mpaka wapi?
Huku na kuja huku.
Mpaka wapi? Hiki choo chako?
Eh, hiki ndio choo changu.
Haya. Aha. Mwisho hapa. Ah, jamani hapa ni kwake, lakini umeona hapa ni bondeni. Yaani tuseme ni bonde. Kwa wengine wamejenga, yeye anajenga juu. Lakini muonekano wa nyumba yake hii hapa ndipo anaishi huyu mama. Na hiki hapa ndio choo chake. Je, tuoneshe chooni kwake. Sasa mama, usiku watoto ndo wanatoka wanakuja huku chooni. Jamani hiki choo chake. Lakini ukiangalia mazingira ya choo kama unaona. Sasa mama, mbona hapa hamna shimo la kujisaidia?
Niliweka iko kibomba hicho.
Hili bomba lipi hilo?
Au limeondoka na mvua, maana leo sijatokea tokea asubuhi.
Hili bomba hili.
Eh, limeondoka na mvua.
Bomba limeondoka na mvua.
Mm.
Kwa maana hakuna sehemu ya kujisaidia.
Na hisi tokea nilipotoka ndo sijaja chooni, nilivyoenda hospitali.
Sasa watoto wanajisaidia
Kwa jirani wanaenda.
kwa jirani, na maana choo hauna.
Mm. Eh, nikopo ndio hicho kwa sababu ndio iko mvua imeporomosha basi.
Kwa mvua imebeba bomba.
Mm.
Sasa hapo. Ah, twende. Nataka tu nione. Ah, twende mtoto, unaenda wapi? Haya. Mtazamaji wa DTV, nimefika kwa mama hapa kwake. Nataka nione mazingira anayoishi. Sasa kuna watu wameniambia naishi mazingira magumu, lakini kama unavyoona hapa, twende tukaone hali ya mazingira ya ndani ipoje. Atanipa historia yake ilikuwaje mpaka kuwa na maisha kama haya. Tulipotoka jamani ni mbali. Ehe, kutoka ni mbali sana. Tumetoka kule. Unapoona kule ndo tumetoka sisi, kule kwenye ile miti miti kule, unaona kule. Kule ndo tumetoka sisi kule. Na ni mbali, kwa hiyo tumetembea kuja kupanda mpaka huku kwenye milima. Kwa hiyo huku ni kwake. Tunaingia ndani sasa hivi tukaangalie. Ananiambia anaishi. Niingie ndani? Haya. Chini ya godoro umeweka nini?
Nimeweka viroba.
Viroba. Hebu nyanyua kidogo kwenye godoro nionyeshe chini.
Nimeweka viroba, nimetia mchanga.
Ah, kwa chini ya godoro umeweka viroba.
Mm.
Kwa hiyo umetia mchanga. Ina maana hapo umefanya ndo kitanda, si ndio?
Mm, mm.
Sasa mtihani. Na ndo watoto wako wote hapo.
Eh.
Sasa watoto kaeni hapo watu waone. Kaa hapa mtoto mzuri. Pole bwana, ndo mtihani. Jamani, nyumba ya dada huyu kama unaiona iko ndo hii hapa, ni mabati tu. Na hapa na watoto wake ndo hao, mwanaume amemtelekeza. Kuna maana anapambana na mtoto mwingine huyu hapa mdogo kabisa mchanga. Kwa hiyo kuna mtoto wake mwingine wa kike yule pale anaumwa. Na hapa hata hospitalini ameenda, lakini dawa hajapata mpaka sasa hivi. Amepata dawa moja, bado sindano hajachomwa. Na sindano hajasomwa kwa sababu yetu ya pesa, hawana pesa ya kumchoma sindano. Sasa na huyu dada anapikia hapa. Hapa ndo jikoni ambapo anapikia humu humu ndani. Kwa hiyo imagine kichumba kidogo kama vipi, kama nini, umeona ukuta ile pale nakuja mpaka pale, chumba kidogo, lakini ndani anapikia na kuni, afu bado ana watoto wadogo. Ana mtoto mwingine yule pale mchanga. Jamani, yote kwa yote tumsaidie jamani, mazingira chumbani kwake kama unaiona, ndo yalivyo haya.
Anahitaji msaada mkubwa sana. Hali ya mazingira nyumba yake kama nimeonyesha mara kwanza, ni mazingira ni magumu, chooni nimekupeleka jinsi ilivyo, lakini sasa hivi tunaangalia mazingira ndani yapoje mazingira yake, alafu tutaanza kuongea naye mwenyewe atujuze ilikuwaje mpaka kuwa kwenye maisha kama haya ambayo yuko nayo sasa hivi. Ana watoto wanne. Wa kwanza yuko ndani wa kike ambaye anaumwa, asubuhi amempeleka hospitalini anaumwa na degedege. Wa pili ni huyu hapa, wa tatu ni huyu hapa, na wa mwisho huyu hapa ambaye yuko naye hapo ni mdogo kabisa, ni mtoto ambaye sasa hivi ananyonya kwa mama yake hapo, lakini mtoto mdogo kabisa, lakini hatujui nini ambacho kilipelekea yeye kuwa na maisha kama haya. Endelea nami kupitia hapa DTV tukujuze nini ambacho kinaendelea ndani. Hebu kaa hapo. Kwa hiyo mama, hebu hapo huwa unapika hapa? Unakuona ndani huko na watoto, lakini unapikia kuni.
Napikia kuni.
Unapikia kuni. Sasa hapo usiku huoni kama na nini na hizo huko wenyewe umezungusha mambao tu yakishika moto.
Ndio hivyo, kwa sababu jana mvua ilinyesha ndo nikahamia huku leo.
Kwa maana mvua ikinyesha unapikia ndani.
Napikia jikoni kule kuna.
Mtazamaji wa DTV, ukiangalia hapo mama anasema mvua ikinyesha ndo anapikia hapo, na ukiangalia na watoto wadogo ndani, ana mtoto mchanga, hali ya moshi humu ndani sijui inakuwaje, na pikia jiko la kuni. Ngoja tukaongee naye mama mtu tujue historia ya maisha yake ilikuwaje, kukutwa na maisha ambayo anaishi nayo mpaka sasa hivi. Mtoto, sogea tukae vizuri. Tukae hapa. Jifunike vizuri. Kae hapa. Habari ya mamangu?
Mzuri tu, sijui nyie.
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Maua Asmani Amiri.
Maua Asmani. Una miaka mingapi?
Na miaka 40.
Miaka 40. Una watoto wangapi?
Na watoto 4.
Watoto wanne. Ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa Rufiji.
Rufiji. Vipi mama yangu? Huku Dar es Salaam unajihusisha na nini wewe?
Huku Dar es Salaam nilikuwa nauza vimboga mboga. Katika kuuza mboga mboga nikapata tatizo, mwanangu wa kwanza kafariki. Alipokuja kufariki nikaenda kijijini. Nilipoenda kijijini nikarudi, ndo nikafikia katika maisha kama nilijenga banda langu likabomoka, ndo likabaki na banda hili lingine ambalo aliacha mwenzangu, ndo majirani wakaniombea, ndo nikawa naishi humu ndani.
Humu ndani. Wewe ulijenga banda yako wapi?
Nilijenga kwa nyuma huko.
Kwa nyuma. Likadondoka.
Likadondoka.
Na limedondoka lini?
Limedondoka mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Baada nilivyoenda kumalizia msiba.
Msiba. Na una watoto hapa lakini sijamuona baba. Baba yuko?
Babao ndo hivyo, mtu wa pombe. Kwa hiyo hapa katukimbia katuacha.
Kawa ana muda gani kawakimbia?
Katukimbia sasa huu ni mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Tokea nilivyoenda kuzika marehemu.
Mtoto yule wa kwanza pia umezaa naye wewe?
Huyu mtoto wa kwanza nilizaa naye mimi.
Na watoto wote hawa ni watoto wake?
Hao wote ni wa kwake. Kasoro huyu.
Kasoro huyu. Huyu mwenye huyu mtoto?
Huyu mwenye mtoto naye vipi nilivyoanza naye maisha. Na baada ya kuniona nimeenda hospitali bili likawa kubwa maana akawa naye akala chocho akakimbia.
Yaani bili ilikuwa ya maana ya kulipwa ni nini bili mpaka akakimbia?
Kujifungua kule kuna dawa zilikuwa zinatakiwa, likawa nadaiwa 300,000. Kwa hiyo yeye kila akimpigia simu kwa nini haonekani. Kwa hiyo mamangu mdogo ndo akafanya utafiti wa kunitoa, nikasafiri tena kwenda mkoa, nikarudi tena juzi juzi tu hapa.
Huyo mwanaume wako wa kwanza ulizaa naye watoto hao watatu, ulikutana naye wapi?
Huyo nilikutana naye Gongo la Mboto. Ndio tulipoanza maisha Gongo la Mboto mpaka tukahamia hapa tukanunua kiwanja chetu. Ndio hivyo sasa, alikuwa kwenye pombe sana. Kwa hiyo akahama, akawa anahitaji watoto wa kwenda kukaa nao, lakini mimi nikawa nikamzuia. Kwa sababu mtu wa pombe sielewi anapoishi anaishi wapi. Sielewi mazingira anaishi mazingira gani, na mtu wa muda wote yupo kilabuni, kwa hiyo nikamnyima watoto. Kwa hiyo ndo nao mwenyewe.
Unao mwenyewe. Na mmedumu kwenye ndoa kwa muda gani? Yaani mlioana kabisa au ni watu ambao mlichukua tu mkaishi?
Alitoa kabisa mahali.
Alitoa mahali. Lakini ndoa hamjafunga.
Ndoa hatujafunga.
Na mlidumu kwa muda gani kwenye mahusiano yenu?
Tulikaa kama miaka kama 4 hivi.
Miaka 4. I say. Na huyu mtoto wako mkubwa wa kike ana miaka mingapi?
Huyu ana miaka 13.
13. Na huyu wa kiume?
Huyu hapa ana miaka 8.
Na huyu?
Wote wanawake.
Wote wanawake.
Huyu ana miaka
Huyu wa kike na huyu wa kike. Kumbe. Huyu ana miaka mingapi? 8. Huyu 5. Na huyu hapa?
Huyu ana mwezi.
Ana mwezi mmoja. I say. Haya, unasaidiana vipi na watoto wako? Hali ya kuwa wewe una mtoto mdogo, huyu hapo.
Yaani na kusaidiana kwao. Yaani ndio mwingine hata mimi mwenyewe sielewi, kwa sababu hata ndio wakienda shule.
Wanaenda watoto wanaenda hata shilingi 10 hawana. Kwa wanashinda ndio hivyo tena na njaa, wakitoka asubuhi kila saizi hadi kesho akiondoka shule kurudi kama saizi. Kwa hiyo ndo wanapata mlo kutwa mara moja.
Kama mara moja. Kwa maana wakiondoka asubuhi na maana wanakuja kula usiku.
Wanakuja kula usiku. Ndio wanavyo. Wakienda kule shuleni wanapigwa. Kwa hiyo akirudi hapa ndio hivyo tena, kwa sababu mwenyewe sina kitu nitafanyaje? Nitaambia vumilieni hivyo hivyo. Nyie nendeni tu, siku ya kupata basi nawapa, siku nikikosa tu ndio hivyo wanangu nao wanaenda tu kama kawaida.
Wanaenda kama kawaida.
Wanapigwa sawa na hela za mitihani, hela za kula, kuna chakula kule kinapikwa.
Hela nini shuleni? Kwa ina maana akiwa hana hela za shuleni, kule shuleni wanapigwa.
Tusheni, na za tusheni.
Wewe shuleni wanapigwa?
Ndiyo.
Unapigwa na nani?
Na mwalimu.
Unapigwa kisa nini?
Sina hela ya mtihani.
Hela mtihani. Uwezi kumwambia kama sisi shuleni nyumbani hatuna pesa?
Naweza.
Shule ulimwambia au? Sasa unamwambia mama sisi nyumbani maisha magumu, unaambia mwalimu sawa. Mama, wewe unaenda kwa walimu, unawaambia jamani maisha wanangu naishi ni mabaya. Kwa wanakusaidia wale pia ni binadamu, sawa? Huenda wasije wakawa wanawapiga watoto, sawa? Haya, unaitwa nani wewe?
Loveness Steven Jonas.
Una miaka mingapi?
8.
Miaka 8. Unasoma darasa ngapi?
La 4.
Darasa la 4. Leo tangia asubuhi umekula nini?
Nakula ugali.
Ugali. Umekula ugali saa ngapi?
Saa 7.
Saa 7. Asubuhi umekula nini?
Jala kitu.
Jala kitu. Usiku leo unakula nini?
Ugali.
Ugali. Hebu nihadisie maisha unaoishi hapa nyumbani. Maisha aina gani?
Magumu.
Magumu. Ni gumu gani ambazo nakukuta hapa nyumbani kwenu? Kuna wakati mnashindwa kula kabisa, mnalala njaa? Ni lini ambapo mnikaaga nalala njaa? Ukilalaga na njaa huwa unamwambiaga nini mama?
Ndio nauma.
Mwambie mama njaa inauma. Afia anakuambiaje?
Baby subiri kesho.
Anakuambia usubiri kesho utakula, eh? Kama ukipata watu wa kutaka wakusaidie, utatamani wakusaidie nini? Eti mtoto mzuri, kama unataka mimi nikusaidie, nikusaidie nini?
Tujenge nyumba.
Nikujengee nyumba. Hey, jamani, na kingine?
Na hela.
Na hela. Hela nini?
Na mtihani.
Hela mtihani. Hutaki kupigwa shuleni, eh? Unakuwa ngapi shuleni mtoto mzuri?
Wa pili.
Kweli. Wewe kweli? Eti anakuwaga ngapi shuleni?
Shuleni kwa mwaka huu kwa kweli sijui, kwa sababu mwenyewe nilikuwa hospitali, sijaenda kufuata na nani yake.
Maana yake kujua anakuwaga ngapi?
Sijafuata ripoti, nilikuwa hospitali.
Basi ujitahidi kusoma, sawa? Unatamani ukiwa mkubwa uwe nani?
Daktari.
Kwa nini unatamani kuwa daktari?
Natibie watu.
Watibie watu. Sasa mimi nataka ni unipe uhalisia wa maisha hapa unaoishi. Yaani ugumu wake, ugumu wako uko wapi kwa wapi, ni mazingira gani ambayo unapitia sana katika utafutaji wako pia?
Kwa hiyo katika utafutaji wangu mazingira nayopitia ni bado ni magumu. Kwa sababu ndo kama hivi unavyoona watoto, na nikitoka watoto huyo wa kumwachia sina. Kwa hiyo leo naenda kama kuuza vimboga mboga, naweza nikasiku nikakaa, na kama hivyo watoto ndo wakijisikia basi ndo tumekaa kabisa, msaidizi hakuna. Basi ndo tunapitia changamoto kama hizo, mambo ya kula nini, ndo kama hivyo ninavyowaambia watoto vumilieni. Tutachopata kesho au tutakula. Tukikosa basi tutalala. Na kweli wanangu wananisikiliza. Na hata kwenda shule ndo kama hivyo, leo sina, wanangu wanaenda. Nacho nawapa. Kwa hiyo mazingira yangu ndio ilivyokuwa hapo sasa, magumu sana bado.
Kwa sababu biashara tukisema ile ambayo unajishughulisha wewe kabisa ni biashara gani?
Yaani biashara nataka kujishughulisha hapa.
Yaani wewe ambao unaifanya sasa hivi ni biashara gani ambayo inakuingizia pesa na watoto wako na kufanya unakula?
Nacho nafukula kwa kweli ndio nikasema kama nikipata hela naweza nikabuga tena biashara nyingine kuuza nyama, samaki. Ndio ninachotaka nifanye hivyo, kwa sababu utasema nguo wengi wanapenda kukopa kopa. Sasa utakuta msingi muda mwingine ni unafilisika, unarudi chini. Kwa hiyo ndio hicho.
Ushawahi kumpigiaga labda mume wako huyu ambaye amekuacha na hao watoto, ushawahi kumpigiaga ukamwambia labda hela matumizi ya watoto?
Nilimpigia hata leo.
Kwa kweli walimpigia majirani tulivyoondoka. Sababu majirani ndio walimbeba huyu mtoto kumpeleka kule. Lakini hata ile lenyewe kutoa akashindwa. Akamwambia kwanza mimi ndo kaniambia kabisa, tena wewe boy achana na mimi. Kwa hiyo sasa nikawa nalia tu ndani, majirani jirani yangu akaniambia usilie, ngoja tumpeleke mtoto hospitali. Kwenda kule kurudi huku Mbinde hajampeleka mtoto mpaka akamsusia mtoto ndo kuja nayo hapa, mimi nikabaki kule kuja na jirani zangu na miguu mpaka hapa.
Uliwahi kwenda kwa ustawi wa jamii kueleza matatizo yako ya mmeo na hawa watoto?
Kwa jamii nilienda nikawaelezea, yeye lengo lake alitaka watoto awachukue. Na kule wakamnyima, akamwambia haiwezekani watoto kama hao kuwachukua.
Na wakakwambiaje hapo ustawi?
Kwa mamake kama mna eneo naomba tu mwache pale kuna eneo lake ajenge, wewe nenda kakae kwingine. Ndio jibu aliompa.
Na hapo ustawi wa jamii hawajakwambia labda mwanaume atakuwa alete cha hela ya kuhudumia watoto?
Aliambiwa, lakini ndio hivyo sasa, azingatie yale maswala.
Je, ulienda tena ustawi wa jamii kushtaki?
Nilienda serikali za mitaa.
Serikali za mtaa akakwambia
Walivyoniambia kama walivyoongea kule tu.
kwamba
Wakaniambia peleka hela ya kula kwa watoto. Lakini bado mlongo wake ni ule ule.
aisee.
Sasa kwa sababu mimi nizunguruke, niende nikafuatilia mlongo kule, hao wanashinda na njaa wa kutafuta huku nani? Kwa hiyo bora naamua nini? Nipambane tu na wanangu, niachane nayo.
Na ndugu labda wa mume usha kuongea nao labda?
Mume nishaongea nao. Na nilivyoongea nao akasema bwana, ndugu yako mume wako sisi kwa kweli mazingira anayofanya hata sisi hatujawezekana, kwa sababu kuna mahudhurio kwetu afuatilie. Hii leo shida imetokea kwake tumfuatilie. Kwa hiyo na sisi nini? Tushaachana naye, hatuna urafiki nao karibu. Kwa hiyo yeye kama lake na sisi la kwetu.
Kwa maana hata ndugu pia hapatani nao ndugu wake.
Hapatani nao.
Ndugu zake wako wapi?
Ndugu zake wapo huku Kifuru.
Kifuru.
Wapo Kifuru.
Na je, kuna ndugu yake yote ambaye alishakujaga hapa kuona mazingira ambayo unaishi wewe hapa na hawa watoto?
Yaani alikujega mama yake, lakini kuja mama yake na mdogo wake wa kiume. Alivyokuja hapa akasema aisee, mazingira anayoishi shemeji ana haki kweli ya kuongea. Yale sio mazingira kaka achukue mtu ampeleke kule kwa mazingira kama yale. Kwa hiyo mamake alikuja katikati hapa, kuja katikati akasema mimi siendi kwa mwanangu kwa sababu kuna vitu tumepishana. Kwa hiyo yule mama alivyotoka Morogoro kaishia kule kule kwa wana wengine kaondoka. Huko hajafika.
Na huyu mtoto anaumwa leo, si ndio? Binti, binti, njoo, njoo nikwambie. Hainuka unisalimie binti. Anaumwa nini mtoto?
Huyu anaumwa malaria.
Anaumwa malaria. Na nini?
Sasa ilivyokuwa kali ndio ikatokea kwenye degedege.
Hospitalini wamekwambia nini na nini? Njoo.
Hospitali wameniambia tu kuhusu swala la tiba, wakanipa dawa hizo. Kwa hiyo kuna dawa zingine hospitali, sindano za kuchoma. Zile sindano za kuchoma saa 7 ya usiku na saa 7 ya kesho mchana. Kwa hiyo hapa tukashindana dawa nani hela. Tulivyoshindana hela basi tukakata tu hela yao ambao walitutibia pale pale. Ya ambao sindano hizi mbili bado hatujapata hiyo hela.
Kwa maana hapo ilikuwa bado ni pesa za kwa ajili ya sindano, si ndio?
Kwa ajili ya sindano.
Kwa maana na pesa hizo ni shilingi ngapi?
Hapa pesa sisi tumeambiwa kama katika sindano mbili kama 10,000 hivi.
Sindano mbili 10,000. Ndio anaenda kuchoma mtoto.
Ndio anaenda kuchoma.
Sasa ndio hiyo mmeshindwa kumchoma kwa sababu ya pesa.
Kwa sababu ya pesa.
Majirani hujamwazima hata mmoja.
Jirani ndo alinipa nauli ya kutoka hapa kwenda naye kule. Akanipa 10,000. Ndo akanipa.
Pole. Njoo mdogo wangu, usilie basi, njoo kwanza tuongee. Mtazamaji wa DTV, huyu mtoto binti wa mama yangu hapa, na ndo huyu ambaye alikuwa anaumwa, analia maskini. Usilie. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Aileen.
Aileen. Una miaka mingapi?
3
13. Unasoma darasa ngapi?
La saba.
Darasa la 7. Pole, unajisikiaje?
Sasa hivi kidogo afadhali.
Kidogo afadhali. Aisee, pole sana. Dawa lakini si umekunywa, si ndio? Bado hujakunywa mpaka sasa hivi? Aisee, hebu nihadisie maisha ambayo unaishi hapa nyumbani, maisha na Maisha unaishi hapa nyumbani, maisha yana
Maisha magumu.
maisha magumu. Hebu nipe historia kidogo ya hapa nyumbani. Yaani unaishije ishije wewe, unaendaje shule, unakulaje?
Nikienda siku nyingine napewa hela, siku nyingine sipewi.
Wengine unapewa hela, saa nyingine hupewi hela. Masuala ya kula hapa nyumbani,
Siku nyingine nakula, siku nyingine hatuli.
wengine unakuwa saa nyingine hamli. Baba yako simu ushaongea naye? Mara mwisho kuongea na baba yako ni lini?
Muda.
Muda. Anakusaidia? Hakusaidii. Wewe unajisikiaje una baba yako lakini hakusaidii?
Baadaye.
Ushaongeaga na mama kumuuliza baba kwa nini anisaidii? Ndio kumuuliza.
Baadaye.
Haya bwana, kwa hiyo ina maana hapa maisha yenu ni ya shida, ndio niambia. Ni nini ambacho unahitaji sana watu wakusaidie?
Atujengee nyumba, hela ya shule, basi.
Nyumba na hela ya shule, si ndio eh? Haya sawa, mtoto mzuri. Basi tutaomba watu wanaokutazama hapa kupitia DTV wakusupport, sawa? Ujitahidi kusoma, sawa? Unakuwa ngapi shuleni?
Mwingine kwa mtu wa 20.
Sasa ingawa kwa mtu 20 eh? Haya poa, basi hamna shida. Basi kwa tunaamini kuanzia kesho, kesho kutwa watu watawasaidia, sawa? Usilie mtoto mzuri, sawa? Haya pumzika. Mtazamaji wa DTV, huyu mtoto anaumwa, sikutaka kumuuliza maswali mengi sana kwa sababu tangia asubuhi amepelekwa na mama yake hospitalini, kwa hali yake si nzuri. Alikuwa analia na hapa nimeongea naye. Mama nimekwambia na watoto wa 4. Ehe, huyu nimeongea naye huyu na huyu hapa. Mtoto jambo? Yamkie?
Mama.
Marhaba, unaitwa nani?
Zawadi.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma.
Usomi? Usomi? Ah, Zawadi. Haya jamani, huyu anaitwa Zawadi, anasema yeye mwenyewe asomi. Sasa kwa hiyo sasa mama, wewe unahitaji watu wakusaidie nini hasa?
Mimi nisaidie nyumba na hela ya msingi.
Hela msingi. Ambao hapo utafanya biashara gani? Sogea kumpeleke. Hapo hapo, ehe. Na wewe utafanya biashara gani?
Nitafanya biashara kuuza kama samaki au nyama.
Samaki au nyama? Hizo biashara na uzoefu nazo.
Hizo biashara nina uzoefu nazo kwa sababu nilipitia kwenye mboga mboga kutembea mitaani hivyo hivyo.
Hati hapo nayo. Umiliki hati.
Hati hapa ya ardhi. Hati hapa ninayo lakini ipo serikali za mitaa.
Imeandikwa jina nani?
Tumeandika wote wawili, mimi na mwanaume.
Wewe na mume wako. Ah. Sasa bwana unipe namba mume wako bwana niongee naye, sawa?
Namba mume wangu.
Utanipa niongee naye.
Namba mume wangu ndo hataki kutoa.
Nani hataki kutoa?
Yeye.
Nataka namba yake.
Namba yake ya simu.
Namba yake ya simu.
Si unayo?
Basi mimi utanipa, sawa? Kabla sijaondoka hapa nitachukua namba ya simu ya mume wako, sawa? Nitaongea naye, sawa? Sawa, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia dada huyu. Tumetoka hapa nje kwa sababu tuliko taa yetu hapa imezimika mwanga kidogo, kwa hiyo tumeongea na dada hapa, na yote kwa yote kikubwa ni washukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kutusupport kupitia hapa pa DTV. Nionyesha mazingira ya huyu mama jinsi anavyoishi, mazingira yake ya ndani pia nilionyesha. Kwa hiyo tuendelee kumsupport mama huyu, mazingira tumesikia, watoto tumesikia wanavyoongea. Kwa hiyo tukimsupport mama huyu kwa chochote kitu kile itakuwa ni baraka kwetu, pia itakuwa ni baraka kwa watoto, kwa tumewasaidia hawa watoto. Nadhani amehangaika sana, ameenda ustawi wa jamii, ameenda serikali za mtaa, lakini mwanaume hasikii chochote. Amemtelekeza na watoto, kwa hiyo ndo ahangaike, na pia na mtoto mdogo huyu hapa. Kwa hangaike akatafute pesa na huyu mtoto wake. Kwa hiyo yote kwa yote tunaomba ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 mtumie. Una namba simu?
Namba yangu ya simu?
Simu nayo.
Mimi ninayo.
Ipo hewani.
Ah, imezima chaji.
Imezima chaji. Kaichaji basi. Naomba leo kaichaji ikae, sina kana chaji.
Ndio hivyo, ikikaa leo na chaji kesho imezima.
Kwa maana kaa leo kesho imezima. I say. Haya, sasa tutaangalia alternative ya kufanya simu yako ili mradi iwe hewani, lakini make sure unaenda kuchaji simu, sawa?
Haya.
Sawa.
Sawa.
Haya, mtazamaji wa DTV, ukiwa na 1000, 2000, 3000 tumchangie mama huyu. Namba yake ya simu inapita hapo chini. Mchangie chochote kitu ambacho unaona hiki ni kizuri, unaweza kumchangia yeye kamkimu na familia yake. Endelea nami kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.